Hujambo mwanafunzi, katika kipindi cha leo tutasikiliza kuhusu kusoma kwa ufasaha. Zingatia kwa makini mambo yafuatayo: matamshi bora, kasi ya usomaji na kiwango cha sauti.
Mavazi. Mavazi ni muhimu katika maisha ya binadamu. Mavazi hutukinga kutokana na baridi na joto. Mavazi pia hutufunika uchi. Vazi dogo linalovaliwa ndani ya nguo ili kufunika uchi huitwa chupi. Jina jingine la chupi ni kocho. Chupi huvaliwa na wanawake na wanaume. Suruali ni vazi linalovaliwa kutoka kiunoni na kuteremka hadi kwenye kifundo cha mguu. Vazi hili ni pana kiunoni na huwa na nafasi mbili za kupitishia miguu. Rinda ni vazi la kike. Ni aina ya nguo ambayo imeshonwa huku sehemu ya juu na ya chini ikiwa imeshikana. Suti ni vazi lililoshonwa kwa kutumia kitambaa cha aina moja. Suti inaweza kuwa suruali na koti au sketi na koti. Aghalabu, wanaume wanapenda kuvalia tai pamoja na suti. Tai hufungwa kwenye ukosi wa shati. Mtu huonekana maridadi akiwa amevalia suti, viatu na soksi. Wanawake nao huvalia blauzi ndani ya suti. Mtu hupendeza akivaa kwa njia ifaayo.
Asante kwa kusikiliza. Mwalimu wako wa darasa atakuelekeza zaidi kuhusu usomaji wa fasaha.